Udongo yaliyochemshwa sawasawa yakawa ni yenye kuangamiza wale watu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema silaha iliyotumika kuangamiza jeshi la watu waliopanda ndovu wakiwa na mikuki, wakiwa na panga, wakiwa na mishale, na uzito wa jeshi lile linatokamana na uzito wa kipando. Wadogo wakaangamiza ndovu wakubwa. Fajaalahum kaasfin maakul, yale mawe mfano wa denge, kila ndege amebeba mawe matatu mdomoni na miguuni mawili mawili. Wanayarusha yale mawe biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, yanamfuata mpaka yule anayekusudiwa yanamuua na anampiga. Fajaalahum kaasfin maakul, kila aliyepigwa na jiwe lile basi alikuwa kama mfano wa mmea au mmea ulioliwa na ng'ombe, kisha baada yake akautoa kama ni uchafu. Na mfano wa karibu zaidi ni mtu wa miraa. Mtu akala miraa akafanya khazin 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 kajaa, wengine wakisikia Allahu akbar anaotema. Basi ile hali ya lile khazin takhzini ile iliyotupa chini ndio iliyokuwa mfano wa wanadamu waliopigwa na hijaratan min.